Deba.
Naam.
Deba. Dadako huyu.
Amekuwaje huyu?
Njoo kwanza uone. Nimemkuta ameanguka kisimani. Kwa hiyo sijajua nini kimemkuta. Endelea mimi nifuate vitu vyake, sawa?
Basi sawa.
Eh.
Dembe. Dembe. Mama mwenyekiti, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Mdogo wangu amepotea.
Amepotea?
Ndiyo mama.
Amepotea poteaje?
Ilikuwa ni usiku tunamaliza kula. Aliingia chumbani kwake kulala na mimi nikaingia chumbani kwangu kulala. Lakini asubuhi kulipokucha, nilijaribu kumwamsha ili twende shambani. Niligonga sana mlango, sikuona mafanikio ya mtu kuamka. Ikabidi nifungue mlango wake na kuingia, sikukutama mtu. Mimi nikafikiri kwamba labda atakuwa ameenda kwenye maji. Mwenyekiti, mpaka muda huu sijamuona. Uvumilivu ukanishinda. Ikabidi niende kwa marafiki zake. Lakini kwa bahati mbaya, kila niliyemfuata hakunipa taarifa kuhusiana na mdogo wangu. Walisema hawajui na hawajamuona. Kwa kweli, kutokana na majibu yale yamenipa wasiwasi sana.
Cha kusaidia, tafanya juu na chini kumtafuta huyo binti tukishirikiana mimi na wewe. Na usiwe na wasiwasi. Na wewe pia utakapompata dada yako nijulishe mimi ili nisiwe na wasiwasi. Na mimi nikimpata nitakujulisha wewe mapema sana. Unajua mambo ya wasichana, yawezekana yuko huko kwa wenzie anazurura zurura.
Sawa mama, ninajua kweli kabisa yule ni binti mkubwa, lakini mama, mimi hapa kijijini mimi kama vile ndo babake ndo mamake. Sasa kwa nini afanye hivyo? Sasa ungeniambia tu.
Usiwe na wasi, kama nilivyosema, tutakuwa bega kwa bega mimi na wewe.
Basi sawa mama, mimi ngoja niende.
Haya.
Haya mama.
Kumbuka nilivyokuambia, ukipata taarifa usisahau kunijulisha hata mimi.
Sawa mama.
Odi odi. Odi wenyewe. Odi.
Karibu.
Ah, asante. Asante sana.
Karibu.
Ah, nashukuru. Habari za hapa?
Nzuri, za kwenu?
Ah, salama. Salama, namshukuru Mungu. Ah, mbona uko hapa?
Nipo hapa nimeolewa.
Umeolewa?
Hey.
Ah, sawa sawa. Una muda gani upo hapa?
Sina muda mrefu, nina siku 4 tu.
Siku 4 zote uko hapa?
Hey.
Oh, sawa. Nilikuwa namuulizia Mayala na kwa kuwa sijamkuta, acha nielekee kidogo kwa kina Madalu kule, ila nitarudi, tuna mazungumzo kidogo. Si unajua siku nyingi.
Basi sawa, hamna shida. Karibu tu.
Nashukuru, nashukuru. Baadaye narudi.
Haya, poa.
Haya haya.
Ni wapi?
Hapa. Ah, nendeni sasa.
Nendeni nyinyi makamanda wa kijiji chetu. Nyie mnisukume msinisukume, kazi imebaki ni kwenu.
Ji. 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 Mfunge kitenge mama, mfunge kitenge hapa.
Aise. Hivi tutaendelea hivi mpaka lini mwenyekiti?
Ni hapo tu.
Aise. Mwenyekiti, ili swala tulimalize hili kabisa. Hatutaendelea hivi mwenyekiti.
Taratibu dada, jikaze, jikaze dada yangu, jikaze.
Nyumbani kwanza, maswali mengine tuongelea huko.
Jikaze dadangu, taratibu, taratibu.
Yaani bro hapa. Matukio yamezidi bwana.
Hamna.
Pole sana dadangu kwa lile lililokupata.
Asante kaka.
Nilikuwa na swali dadangu. Unaweza ukanielezea sura ya huyo mtu na labda mavazi yako uliweza kuyatambua?
Alikuwa amevaa koti fulani hivi jeusi lina madoadoa meupe na mzula na maani.
Sawa. Kama hukuweza kumkalili, mimi kaka yako nitafanya jitihada niweze kumpata huyo mtu, na swala lenyewe limeshafika kwa mwenyekiti, hivyo hili swala liko kwenye uongozi. Nitashirikiana na mwenyekiti ili tuweze kumpata huyu mtu. Sawa mdogo wangu? Pole sana. Na kingine mdogo wangu, napenda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mdogo wangu wa kike wa pekee sana. Kwa swala hili ulilofanyiwa mdogo wangu ni swala la udhalilishwaji sana. Hivyo mimi kama kaka yako nakuahidi nitafanya jitihada, nitafanya kwa nguvu zangu zote ili niweze kutuliza umma na jamii wasiweze kukubeza mdogo wangu.
Lakini mimi kaka, sasa hivi naogopa, nashindwa hata kutoka hapa kwenda kufuata maji, nashindwa kaka.
Pole mdogo wangu. Basi naomba usilie, sawa? Naomba uwe na amani, yaani ujisikie kama ilivyokuwa mwanzo. Heshima yako itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Na kuomba upumzike, sawa? Nikaangalia mihogo, nitakuja nikusaidie na kazi zingine ndogo ndogo, sawa? Naomba ukapumzike ndani mdogo wangu.
Hivi Matama, unaonaje matukio yanavyozidi kutokea hapa kijijini?
Abe, Kwa kweli matatizo hapa kijijini hata mimi siyaelewi. Kwa sababu juzi mdogo wake na Mayala Saliba
Hey, alibakwa.
Unajua nini? Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Kama ningekuwa na uwezo wa kumshauri mwenyekiti, ningemshauri mwenyekiti akatupa hata vijana baadhi tukawa tunakuja nao visimani.
Upo sahihi, lakini hilo jambo ni la kwenda kuzungumzia watu wazima wanaoenda kwenye vikao.
Ndio maana nikaongea ningekuwa na uwezo.
Wewe, hebu tuchote maji kwanza, maana tukiamua kujadili hapa yatatufika shingoni. Tunajadili roho hazina. Mwenyewe hapa najadili nimeogopa sasa.
Na haya matukio ameanza kuyatekeleza kwa muda gani hapa kijijini?
Ni muda mrefu kidogo. Yamekuwa yakitendeka kila kukicha.
Na mwenyekiti amekuwa akichukua tahadhari gani baada ya haya matukio kuwa yanatokea mara kwa mara hapa kijijini kwake kama kiongozi wa kijiji?
Mwenyekiti alichagua vijana wa kufanya doria na mimi ni miongoni mwao. Lakini kutokana na kwamba mbakaji hatukuweza kumgundua na wala kujua sura yake, hatukuweza kumpa majibu sahihi mwenyekiti.
Na hapa kijijini hakuna mtu ambaye wewe unahisi kwamba anaweza akawa ni mshukiwa haya matukio?
Sina hakika kwa kweli.
Cha kwanza, samahani kwa maswali yangu kama yatakuwa nakukera, kwa sababu najua yamekuwa ni maswali mengi sana, lakini lengo tu ni kutaka kujua, wewe umeoa?
Hapana, sijaoa.
Bila shaka wewe ni miongoni kati ya wale ambao waliwahi kubaka.
Hapana, sijawahi kubaka na wala sifikirii kama nitafanya kitendo kibaya kama hicho, kwani ni unyama sana.
Asante.
Kwa nini umeniuliza maswali mengi kiasi hiki? Kwani wewe ni nani?
Ndugu yangu, mimi ni mpitaji tu.
Na hapo umefikia kwa nani hapa kijijini?
Nimefika kwa jamaa wangu mmoja yuko hapo juu.
Sawa.
Lakini hii taarifa nimekuwa nikiisikia mara kwa mara hapa kijijini kuhusiana na masuala ya ubakaji. Hivyo kama raia ikawa inanitisha sana. Nikatamani kuweza kujua kiundani zaidi chanzo ni nini na mbakaji ni nani. Kwa hiyo usinichukie kwa maswali yangu.
Basi vizuri. Unataka kuniambia wewe ni msamaria mwema umekuja kutusaidia kwa haya matukio yanayotokea hapa kijijini?
Sidhani kama nina msaada sana katika hili. Lengo langu ni kujua tu mbakaji ni nani na ni kwa nini anabaka.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu.